Familia takatifu, Yesu, Maria na Yosefu. Familia takatifu, Yesu, Maria na Yosefu. Yesu ni mtoto mzuri sana wa familia. Maria ni mama wa familia, Yosefu ni baba wa familia. Ile ya Yesu tuige mfano na sisi tuishi.
Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vizuri na sherehe za Christmas. Bwana amezaliwa, amezaliwa katika mioyo yetu, amezaliwa katika mazingira yetu. Tuna kila sababu ya kufurahi, tuna kila sababu ya kushangilia kwa sababu tumeshaona mwanga, mwanga ambao unatutoa kwenye giza, giza la dhambi na kutuingiza katika hali ya uwana wa Mungu, hali ya neema, hali ambayo inatufanya tufanane kweli na Mungu kama tulivyoumbwa. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, ya Jumapili ya Oktava ya Krismasi, ambayo kwa kawaida Jumapili ya kwanza ndani ya Oktava ya Krismasi adhimisha sikukuu ya Familia Takatifu. Katika sherehe hii, katika Jumapili hii, katika sherehe hii ya Familia Takatifu tutasoma Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 2 mstari ule wa 22 hadi wa 40, yahusu Yesu kukabidhiwa kwa Mungu hekaluni. Siku zilipotimia kwa Yosefu na Maria kutakaswa kama ilivyokuwa inadai sheria ya Kiyahudi, walijongea hekaluni ili basi kuweza kutoa sadaka yao na zaidi kuweza kumtoa mtoto wao wa kwanza kwa Mungu, kwa sababu kulingana na sheria ilivyokuwa inasema na pia mila na desturi na tamaduni za Kiyahudi, mtoto wa kwanza alikuwa anawekwa wakfu kwa Mungu. Mtoto wa kwanza alikuwa ni mali ya Mungu, alikuwa anawekwa wakfu kwa Mungu, kuyatolea maisha yake kwa ajili ya kumtumikia Mungu kama mtumishi, kama mfuasi wa karibu sana wa yale ambayo ni matakwa ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Yosefu na Maria, na wanaenda kutimiza haya matakwa ya sheria. Kwanza kutakaswa kwa sababu ya kuonekana kwamba walikuwa takaswa, na pili kumtoa Yesu kwa Mungu, kumtoa Yesu kwa Bwana, kumtoa Yesu ili aweze kutumika kwa sababu ni mtoto wa kwanza, kwa sababu kila uzao wa kwanza wa Israeli, kila mzao wa kwanza wa Israeli, kila mtoto wa kwanza wa Israeli alikuwa ni mali ya Mungu, alikuwa anatumika kwa kazi za Mungu. Katika kutoa huku pia, familia takatifu ilipaswa pia kutoa sadaka kwa ajili ya kujisafisha na nini. Inapaswa kutoa sadaka kwa familia, kwa sababu sio familia tajiri, ilitoa tu sadaka ndogo ya hua wawili na makinda wawili wa njiwa. Wakiwa huku hekaluni, wakitoa sadaka yao wakiweza kutimiza matakwa ya sheria, wanakutana pia na Simoni ambaye ni mzee tayari, yupo kwenye miaka yake ya uzeni, na huyu Simoni anafurahi sana kumwona mtoto Yesu, na hata anaimba wimbo ambao unaitwa Simoni. Sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa kuwa macho yake yameuona wokovu wako kwa mataifa. Simoni wimbo wake anamsifu Mungu, anamshukuru Mungu pia kwa neema hii aliyomjalia kuweza kuona wokovu wa Mungu uliokuja kupitia kitoto hiki kichanga, kitoto hichi ambaye ni Yesu Kristo. Na anamtukuza Mungu kwa hilo. Anaona kwamba ni ukombozi umefika, ni ahueni imekuja kwa wana wa Israeli, hata kwanza sasa wataweza kuona utukufu wa Mungu. Na Simoni anafurahi kwamba ameweza kuona wokovu huo. Sio Simoni peke yake mzee aliyoko hekaluni, kuna mzee mwingine pia ambaye ni Ana. Huyu mama Ana ambaye alikuwa huko hekaluni ni mjane, alipoteza mume wake baada ya miaka 7 tu ya kuoana, na wala hakuwa na mtoto. Kama kuna watu ambao angalikuwa na sababu ya kumchukia Mungu na hata kuamua kuachana na mambo ya Mungu, angekuwa ni huyu Ana, huyu nabii Ana binti Fanueli, kwa sababu akiwa bado mchanga kabisa, miaka 7 tu ya ndoa, mume wake anafariki na anabaki mjane. Anaamua kutokuolewa tena na yatolea maisha yake hekaluni kutumikia kama nabii hekaluni. Jambo kubwa, jambo ambalo pia tunapaswa kuliiga pale magumu yanapopisha hodi katika maisha yetu. Tujue kwamba sio mwisho. Tujaribu kuyapokea kwa imani na kuweza kupambana nayo.
Tukijaribu kutambua matakwa ya Mungu katika maisha yetu kama alivyofanya huyu binti, huyu Ana, ambaye hadi miaka 84 alikuwa hekaluni akiendelea kutumikia, na Mungu anampa hii baraka, bahati ya kuona wokovu wa Mungu kwa macho yake. Muona huyu mtoto ambaye atakuwa mkombozi wa wana wa Israeli. Ndugu zangu katika Kristo, jambo lingine ambalo la msingi, Simoni anatamka maneno ambayo yanamshangaza Maria na Yosefu. Maneno yake yote kawaida yanamshangaza kwa sababu Maria kidogo ana picha, lakini hajui kwamba watu wengi walikuwa wanafahamu ujio. Anapatwa na mshangao pia kwa maneno hayo. Anajitahidi kuyaweka yote moyoni mwake. Na Simoni anamwambia kabisa, utapata uchungu mkali kama upanga unaochoma moyoni kwa sababu ya huyu mtoto. Na kwa sababu ya huyu mtoto, kwa ujio mtoto wengi wataanguka na wengi watainuka. Watainuka wale ambao walikuwa wanadharauliwa, wanaonekana pia hawafai katika jamii, na wale ambao wanajiona kabisa basi ni mstari wa mbele na wanafaa, hao ndio watakaoanguka. Kwa ujio wa Yesu Kristo unatabiriwa na matokeo yake yanatabiriwa pia na Simoni kwamba kwa ujio wake hali haitakuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa ujio wake pia Bikira Maria hatakuwa na maisha rahisi, maisha yatakuwa ya mateso. Wakina mama wangapi wanateseka kwenye familia zao kwa sababu ya watoto wao? Lakini ndugu zangu, tunaalikwa basi wamama wote kuwa na ujasiri aliokuwa nao Bikira Maria, kwani mbali na kusikia maneno haya ambayo ni machungu, maneno haya ambayo yanamtabiria maisha magumu na ya kuteseka, hakati tamaa ya kuendelea na mradi wa Mungu. Wakina mama wote mnaalikwa kuendelea na miradi ya Mungu hata kama watoto wenu wanawasababishia mateso katika maisha yenu. Tukirudi kabisa sasa katika familia, tunasherehekea sikukuu ya familia takatifu. Tukiangalia familia takatifu, ni familia ambayo sio kamilifu, ni familia duni kama familia nyingine, familia ambayo ina makasoro kibao kama familia zozote. Kwa hiyo tusije ukasema kwamba familia inakuwa ni takatifu kwa sababu ni kamilifu. Hapana. Kwa familia inakuwa takatifu kwa sababu inakubaliana na makasoro yote walioko nayo, inakubaliana na makasoro na shida zote walizonazo, na pia wanakumbatia zaidi mradi wa Mungu, kwani Yesu Kristo huyu mkombozi anayekuja ni mradi wa Mungu. Pamoja na makasoro yote, kwa mfano Yosefu kumbali mwanamke ambaye alikuwa ni mjamzito, Bikira Maria kukubali kuyatolea maisha yake badala ya kuolewa kwa heshima na hadhi na kama wanavyoolewa wasichana wengine, lakini akapokea ujauzito ambao ni Yesu Kristo. Kwa ni familia tayari ambayo ina mambo ambayo magumu kidogo kuyapokea, lakini wao kwa imani wanakumbatia mradi wa Mungu. Mtoto Yesu atakuwa katika hii familia, lakini sio baadaye atakuwa mtii sana, atawasikiliza sana, baadaye ataanza kufuata tuseme matakwa ya Mungu, na atawaambia wazi kwamba nimekuja hapa kufanya matakwa ya baba yangu. Baba yote akisikia mtoto anasema hivyo, inamaanisha kwamba kuna baba mwingine, baba yote asingejisikia vizuri. Lakini Yesu atakuja kusema hivyo wazi wazi. Kwa hiyo baba Yosefu, Maria, ambaye ni mama, wote watakuwa na moyo mkubwa wa ujasiri wa kuweza kuyakubali na kuyapokea hata maneno machungu kama ya Yesu akisema kwamba nimekuja hapa kufanya matakwa ya Mungu Baba au ya Baba yangu aliyeko mbinguni. Kwa hiyo anamkataa baba huyu, atamkataa baba huyu ambaye ni Yosefu na kumenzi zaidi Baba wa mbinguni ambaye ndiye aliyemtuma hapa. Ni maneno ambayo yatampa uchungu sana Yosefu. Ni maneno ambayo pia Bikira Maria itakuwa rahisi kuyapokea, lakini basi familia inakuwa takatifu kutokana na uwezo mkubwa wa kupokea hizi shida zote, kupokea matatizo yote, machungu yote na kusonga mbele na mradi wa Mungu. Familia yako na familia yetu inaweza kuwa pia takatifu, kukubali mapungufu yetu, kubali makasoro yetu, kubali shida zote tulizonazo, kubali machungu tunayopata katika maisha na kusonga mbele na mradi wa Mungu bila kukwepa au bila kuuacha njiani. Baba yetu mtakatifu akiongelea kuhusu afya ya familia, anasema familia nyingi duniani zinakosa ule muhimili, zinakosa kuwa na ule zinakosa kusimama, zinakosa kuwa na nguvu kwa sababu inakosekana vitu vitatu ambavyo ni virahisi sana, vitu ambavyo ni vya kawaida sana katika maisha. Cha kwanza kabisa cha kuomba ruhusa. Kwenye familia unapokosekana kuomba ruhusa, inakuwa ni chanzo cha familia kuanza kuvunjika, ni chanzo cha familia kukosa kuwa muhimili. Kwa hiyo kwenye familia watu watambue kuomba ruhusa. Kuomba ruhusa kusema kwamba jamani, samahani, naomba nikafanye hiki, naomba nikafanye hiki, samahani, nataka kufanya hiki, inawezekana. Kuomba ruhusa, iwe kwa baba kwa mama, au iwe kwa mama kwa baba, iwe watoto kwa wazazi, au wazazi kwa watoto. Pia kuomba ruhusa ya kufanya mambo fulani fulani, sio kufanya tu kusema labda ni haki yetu kufanya.
Baadaye tunaharibu umoja wa kifamilia. Hilo ni jambo dogo la kawaida ambalo linajenga familia. Jambo lingine ni la kusamehe. Jambo lingine la kusamehe, kwamba kwenye familia kunapokuwa kuna kuomba msamaha na kusameheana, familia inakuwa katika muhimili wa nguvu. Familia inakuwa katika mizizi ya nguvu, haiwezi kuanguka kirahisi. Lakini inapokosekana kuomba na kusameheana, basi familia inaanza kuwa na misukosuko na familia inakosa kuwa umuhimili. Familia hii takatifu ilikuwa na hili jambo la kuelewana, kusameheana, kuomba msamaha unapomkosea mwenzako, kumsamehe mwenzako anapoomba msamaha na kusonga mbele, kutambua kwamba sio wakamilifu katika njia yetu ya kukuaji kama binadamu, tunakoseana hapa na pale, na kwenye familia msamaha ni jambo la muhimu. Kwa hiyo ikikosekana msamaha, familia inakuwa sio familia yenye afya, inakosa afya kwa sababu hakuna huo mtindo wa kuombana msamaha na wa kusameheana. Familia inakuwa takatifu kwa kutambua hilo kwamba mwenzangu anaweza kukosea, lakini basi akiomba msamaha pia anapaswa kusamehewa. Na wengine hata asipoomba msamaha, unapaswa kumsamehe, kumuelewa na kumtambua na kusonga mbele na mradi wa Mungu. Zaidi alisema kwamba jambo lingine la kawaida kabisa katika familia ambayo likipotea linapoteza ile afya ya familia ni swala la kushukuru na kusema asante. Asante mume wangu, asante mke wangu, asanteni watoto wangu, au asanteni wazazi wangu, asante fulani, asante fulani. Neno asante ni muhimu sana kwa afya ya familia. Inapokosekana neno hilo kwamba kila mmoja anaanza kujiona kwamba ana uhuru wa kufanya atakavyo, hana haja ya kushukuru kwa sababu alichofanyiwa au alichokipata ni haki yake. Hiyo inaharibu pia afya ya familia. Kwa hiyo ukitaka familia yako iwe takatifu, ukitaka familia yenu iwe takatifu, jitahidini kuishi haya mambo matatu ambayo ni ya kawaida sana lakini muhimu sana katika familia, katika afya ya familia. Nisiwachoshe sana, basi niwatakie sikukuu njema ya familia takatifu. Mungu akubariki sana, Mungu abariki sana familia yako. Nawatakia mwendelezo mwema wa sherehe za Krismasi.
Maria ni mama wa familia, Yosefu ni baba wa familia ile. Tuige mfano na sisi tuishi kitakatifu. Yesu ni mtoto mzuri sana wa familia, Maria ni mama wa familia, Yosefu ni baba wa familia ile. Tuige mfano na sisi tuishi kitakatifu.